Shabani Masisa. Ni mwalimu mjasiriamali katika vituo vidogo vidogo. Nimepata mafunzo SIDO. Kwa hiyo leo tuna kipindi cha somo la kutengeneza lambalamba. Somo letu la leo limejikita kumfundisha mtu wa awali ambaye hawezi kuandaa lambalamba ambayo ni ice cream, jina maarufu lambalamba. Tuna baadhi ya vifaa ambavyo tunafanyia kazi kwa ajili ya kuandaa juisi ice cream hiyo. Tunavyo vifaa muhimu ambavyo vinatusaidia. Hapa tuna CMC. Hii CMC huwa inatusaidia kwa ajili ya kulainisha ice cream, ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo unapoweka ice cream yako inakuwa ina testi na ladha ambayo inamvutia mtumiaji. Hapa tunayo flavor ya ubuyu. Flavor hii inasaidia kuongeza kala au rangi. Hii inasaidia kuongeza kala au rangi kwenye lambalamba yetu. Hapa tuna kitu kinaitwa corn flour. Hii inasaidia kuongeza ulaini kwenye lambalamba yetu. Ulaini kwa maana hiyo, kila unapokula unahisi kuendelea kuitumia. Ni corn flour. Hapa tunayo sukari. Sukari hii inatusaidia kwa ajili ya kuongezea utamu kwenye lambalamba yetu. Hizi ni ladha, ni aina ya ladha ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweka kwenye lambalamba tunayoiandaa. Ladha ziko za aina tofauti tofauti kulingana na jinsi gani unahitaji watumiaji wanaoitumia uweze kuwafurahisha. Hapa tunayo ladha ya potesa. Ladha hii ni nzuri kwa ajili ya juisi ya ukwaju na ubuyu. Hapa tunayo flavor. Flavor hii ni nzuri katika kuimarisha na kuboresha kwenye juisi ya ice cream ya lambalamba. Sawa. Pia hapa tunavyo vitu halisi. Huu ni ubuyu. Ukiandaa juisi ya ubuyu tunatumia ubuyu halisi. Hapa tuna ukwaju. Tunapoitumia juisi ya ukwaju tunatumia ukwaju halisi. Hapa tuna sukari. Sukari hii inatumika kwa ajili ya kuungia katika lambalamba yetu. Nafikiri hatua hiyo kwenye kununua, kwenye
Inapatikana wapi na inapatikanaje?
inapatikana kwenye maduka ya vifaa vinavyouza ladha zote pale Kariakoo. Sio Kariakoo peke yake, na maduka mengine ambayo yanauza viungo, ladha. Ni Kariakoo soko dogo na maeneo yanayozunguka Kariakoo zinapatikana tu kwa wingi. Hata hapa nafikiri kama kuna baadhi ya maduka yanashughulika na vitu kama hivi, na hakika vitakuwepo.
Kuona juu.
Hata ukienda kwenye maduka ukiwauliza hivi, wanakupa majibu haya ya CMC, anakupa kama ilivyo.
Kuna sukari ya aina mbili, umesema sukari hii hapa inasaidia kuletea ufumbuzi wake. Sukari ni aina gani? Maana hii hapa umesema ni sukari na hii ni sukari. Tunahitaji kuambiwa kwamba ni sukari ya aina gani, maana kuna mwingine atahitaji sukari, ataenda omba sukari. Hii ni sukari nyeupe, hii ni sukari ya rangi. Zote zina matumizi, lakini kuna matumizi ya aina ngapi? Kwamba hii ina matumizi gani na hii ina matumizi gani?
Asante. Unapoandaa juisi huwezi kutumia sukari
Tunaomba sauti
Kiasi. Kwa hiyo juisi hizi zina mfumo wa kutumia sukari KK. Unachanganya na sukari hii ambayo imezoeleka ya kawaida.
Hii sukari inaitwaje
KK sugar.
kwa muonekano? Tunaitaje?
Kwa muonekano ni sukari ambayo inatengenezwa kiwanda, yaani sukari inayotengenezwa kwa ajili ya matumizi ya vyakula vya viwandani. Hapo naenda sawa.
Lakini sukari nyeupe.
Sukari nyeupe, lakini ukitumia KK ni wanakuelewa zaidi wauzaji. Kuna swali lingine CMC hii ianze na ubuyu. Sawa? Ubuyu wetu ndio huu hapa.
Samahani mwalimu, sijaona maziwa.
Na
Ina maana kwenye ice cream hatutumii maziwa au inakuwaje?
kuna sawa, nashukuru. Maziwa sio lazima utumie maziwa ya asili. Ukitumia maziwa ya asili itakugharimu sana. Faida yako utaipoteza kwa kupata uhalisia wa maziwa. Lakini kuna vanilla, sawa, au kuna flavor za maziwa, ziko za zimeandikwa milk, ziko za chocolate, ziko za strawberry, sawa, ziko za aina nyingi kulingana na jinsi unavyohitaji.
Kwa hiyo kwenye ice cream yetu ya ukwaju na ubuyu hatuhitaji kuweka maziwa.
Ndio. Hakuna ulazima wa kuweka maziwa. Tutaweka flavor itakayoanisha ubuyu na ukwaju, ikaleta testi itakayomfurahisha mtumiaji.
Sawa.
Sawa, na mimi na swali kidogo.
Sawa.
Mbona kuna tatizo linatokea ukichukua nani, ukiweka maziwa haya maziwa ya unga, yaani sukari inakuwa haikolei. Shida ni nini? Yaani ina maana inajitenga sukari na lile barafu kama barafu, ile sukari inachujuka inabakia jiwe kama jiwe.
Pale ni namna ya kuandaa hivi, tuseme viinilishe, niseme kama nitumie neno viinilishe. Hivi vina utaratibu wa kuchanganya. Ukikosea kuchanganya, unaweza ukatengeneza ice cream ikawa huku ina sukari, huku haina sukari, huku ikawa ina rangi, huku haina rangi. Ni formula tu inakosewa hapo namna ya kuandaa. Hapo tutalifanyia zoezi, tutalifanyia kazi na tutalirekebisha. Tutalirekebisha kwamba ili uepukane na tatizo kama hili, inabidi umakini uwepo, kuzingatia kufanya kwa kutumia formula hii nitakayowaonyesha. Sawa.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinatakiwa sasa hapo labda tutajie kimoja kimoja kwamba katika maandalizi ya utengenezaji wa ice cream ya ubuyu na ukwaju, vitu muhimu takiwa kwa hiyo unatutajia kimoja kimoja, hiki ni nini unakiweka pembeni, hiki ni nini unakiweka pembeni, yaani vinaorodheshwa vyote, kama ni vitu 6, kama ni vitu 7, vinatajwa kimoja kimoja.
Haina shaka.
Karibu.
Asante. Maandalizi ya kuandaa kuitengeneza, nitakiwa uwe na ubuyu. Ubuyu hapa kwenye ubuyu, okay. Nitakiwa uwe na ubuyu. Lakini hapa kwenye ubuyu pia naomba uniwekee stroke mbele. Baada ya kuandika ubuyu, weka stroke mbele. Umeweka stroke? Ehe, weka unga wa ngano.
Unga wa ngano.
Andika tu unga wa ngano. Hii tunaichanganya, ndio maana tunatumia ubuyu na ukwaju. Ehe. Haya, na ukwaju.
Samahani, kabla hujafika mbali, nilikuwa pia naomba kufahamu vipimo kwamba yani katika maandalizi kwamba tunaandaa, kwa mfano kama tunaandaa labda lita 20 au lita 10.
Na vipimo nitakupa. Hapa ni lita 40. Hii ni formula nayokupa ni ya lita 40.
Hapa ni okay, formula ya lita 40.
Ya.
Sawa.
Vyote mtiririko wake nakupa formula ya lita 40 ambayo ni diaba.
Lita 40 sawa.
Yaani wastani chukulia diaba kama diaba.
Kwa lita 40 ya ice cream ya ubuyu na ukwaju.
Sawa.
Mahitaji yake ni ubuyu kiasi gani?
Ndio hayo.
Ubuyu. Ubuyu ni kilo 2.
Ambao ni unga wa ubuyu.
Unga wa ubuyu kilo 2 na ukwaju ni kilo 2.
Sawa. Na ukwaju ni kilo 2 za ukwaju.
Na ukwaju pia ni kilo 2.
Sawa.
Kwenye diaba hilo
Alafu na huu unga wa ngano.
unga ngano pia ni kilo 2. Stroke kilo 2 weka mbele.
Sawa.
Tuko pamoja.
Karibu tuendelee.
Hapa baada ya kuwa tumeshaandaa hii, inatakiwa inachemshwa, tunapata juisi yake.
Inachemshwa kwa muda gani?
Inachemshwa nafikiri ni dakika 40 mpaka lisaa. Huu ukwaju inachemshwa kwenye maji ya moto
Kwa dakika 40 hadi saa moja.
mpaka saa. Hata
Ambapo unatakiwa uweje, yaani unapoweka jikoni unatakiwa uchemke mpaka uwe, yaani uwe na muonekano gani?
yani unaachia, yani uhakikishe hizi pekeche zote zimeisha. Ukishachemsha ziwe zimechekecha, unapekecha. Hii inakuwa ina nani, inachemka, inamaliza hii mpaka zingine zinaanza kuachia, yani unakuta imekuwa pea. Ukishaiweka kwenye maji ya moto
Unauchemsha tu au unakuwa unaukoroga na mwiko?
unachemsha, alafu unakoroga kidogo tu, sio kiivo, unaukoroga tu kidogo basi.
Sawa. Karibu tuendelee.
Hapa tunatakiwa tupate, tumeshachemsha hivi viwili vimeshachemshwa.
Ndio. Kwa na ubuyu unachemshwa.
Huyu pia unachemshwa, huyu pia unachemshwa. Ndio maana nikakuwekea kwenye ubuyu, nikaweka stroke unga wa ngano.
Kwa hiyo ubuyu unauchemsha pamoja na ngano.
No. Stroke maana yake nimetega, au maana ya unga ubuyu au
Kwa unaweza ukaweka ubuyu au ukaweka ngano.
Sasa ili kupunguza kwanza, hii tunasema tunapunguza gharama isiyokuwa ya lazima. Testi ile ya ngano ikija hapa, umeelewa, ni nzuri kuliko ukatafuta ubuyu ukachanganya na ukwaju. Sijui umenielewa. Sasa hapa kitu kinachofanyika, badala ya kutumia ubuyu natumia unga wa ngano.
Sawa.
Sasa katika hilo kuna mwenye swali mpaka hapo?
Hapana, nafikiri tuendelee katika kuorodhesha mahitaji ya vitu.
Haya, tumeshamaliza hivyo. Kuna kitu kinaitwa CMC.
Sawa.
Kuna sukari
Tunataka kiasi cha CMC kwenye lita 40.
CMC kwenye lita okay.
Ndio.
CMC kwenye lita 40 ni vijiko vya chakula.
Hakuna shida, taja tu tunaelewa.
Ni vijiko vitatu vya chakula.